Zanzibar.
Tuelekee sasa huko mkoani Mbeya ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imewahukumu watu wanne kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kuua kwa kukusudia.
Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya Atuganile Ngwala amesema watu hao wametenda kosa hilo mwaka 2008 kwa kutumia bunduki. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Kikao chenye mamlaka ya kusikiliza kesi za mauaji kikiendelea katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Kesi ya kwanza kutolewa maamuzi ni kesi inayowakabili Elias Mwaitambila, Edison Mbukwa, Leonard Mkisi na Baraka Daniel ambao kwa pamoja wanadaiwa kutumia bunduki kuua na kupora mali. Akisoma hukumu dhidi ya watu hao, Jaji wa Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Mbeya Atuganile Ngwala, watu hao wanatuhumiwa kuwaua Justin Simkoko na Kefas Sichalwe, wote wakazi wa mji wa Tunduma. Jaji Ngwala amesema ushahidi uliotolewa na upande wa mashitaka umethibitisha shitaka pasi na shaka. Kesi hiyo namba 6 imeanza kusikilizwa tangu mwaka 2010. Inakuwa kesi ya kwanza ya mauaji kutolewa hukumu kwa watuhumiwa wa mauaji. Kutoka hapa Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Hosea wa TBC.